Shukuru Mungu kwa sababu alinifungua siku ya jana. Mimi nilikuwa na changamoto kubwa sana. Kuanzia mwaka jana nilikuwa ninaona tofauti tofauti kwenye maisha yangu. Nilikuwa naota nazini mara moja moja sana.
Ukiwa umekasirika.
Ndiyo. Lakini nilivyofika
Unafungua mlango wa maugomvi yako.
Lakini nilivyofika mwaka jana mwishoni wa mwaka, ile hali ilijirudia kama mara mbili. Lakini namshukuru Mungu tena baada ya jana baba kunifungua. Alafu nilikuwa ilipofika mwaka jana hivyo nikaota hivyo nasahau. Lakini siku ya jana baada ya baba kunifungua nikakumbuka ndoto moja niliyoiota mwaka huu mwanzoni. Ilikuwa ni siku moja nilimwambia mume wangu hivi, ninaomba unisaidie shilingi 10,000. Ile 10,000 nilikuwa na shida nayo. Sio kwamba mimi sikuwa na hela, nilitaka tu anipe, kuna kitu ambacho nilitaka kwenda kununua. Akaniambia nitakupa kesho. Kesho yake alivyotoka kazini nikamwambia kwamba naomba ile 10,000 niliyokuomba. Akaniambia si unajua sina hela sasa hivi. Nilianza kuwaza moyoni kwamba kwa nini sasa huyu ni mume wangu halafu hanipi, au kwa kuwa anaona nina biashara ndio maana ameninyima hiyo 10,000. Hapo hapo usiku nilivyolala nikaota ndoto moja kwamba ninaitwa. Akaja mdada fulani akaniambia unaitwa. Nilivyoita nikakuta mbaba mmoja ananiangalia amekasirika sana. Hakuniongelesha kitu chochote. Baadaye nikajikuta tumekaa sehemu tulikuwa wengi. Yule baba akaingia akaanza walikuwa ni wadada tu waliokuwa wamekaa mle. Akaanza kuwapiga kweli, lakini ilivyofika zamu yangu anipige, akaniangalia kwa hasira akaniruka, akaanza kuwapiga tu wengine. Baadaye nikajikuta niko sehemu na yule dada. Yule baba hakunisemesha kitu chochote, lakini alichukua 10,000 akampa yule dada ili anipe mimi. Nikashangaa sana hiyo siku ya jana, hiyo ndoto nikaikumbuka. Nikajua kumbe nilikuwa na matatizo makubwa, lakini ninamshukuru Mungu alinifungua. Hata ibada zilizoisha za vurugu, kuna siku nilivutwa hiki kidole hiki, nikajisikia kama navutwa kabisa kwa nguvu, mpaka nilifungua macho nikaangalia nani amenivuta. Ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya hilo. Kuna vifungo viliondoka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.